Rais wa Marekani Donald Trump na Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer, viongozi wa mataifa hayo mawili ambayo yalikuwa na uhusiano maalum wakati yakisukuma Wanazi na mafashisti katika uwanja wa mapambano katika vita vya pili vya dunia, walikutana Alhamisi katika White House hapa Washington, wakijadili tishio linalokuja miongo 8 baadaye la vita huko Ulaya, wakati Russia imefanya uvamizi kamili ndani ya Ukraine na vita vikiwa vinaingia mwaka wake wa nne. Trump alisisitiza masharti yake kwa kusaidia Ukraine. Leo Ijumaa amesema atakuwa mwenyeji wa rais wa Ukraine ili kuweka makubaliano ya awali mezani ambayo yataipa Marekani mgao wa malighafi muhimu sana za taifa hilo.
The American taxpayers will now effectively be reimbursed for hundreds of billions of dollars poured into helping Ukraine defend itself, which by and of itself is a very worthy thing to do.
Walipa kodi wa Marekani hivi sasa wanatakiwa kurudishiwa fedha zao walizotoa. Mabilioni ya dola yalimiminika kusaidia Ukraine ijilinde yenyewe.
Starmer amesema wawili hao walijadili mpango wa amani ambao ni mgumu lakini wa haki na kuungwa mkono na nguvu ili kuzuia uvamizi wa siku za usoni wa Russia. Pia amesema alikuwa tayari kupeleka wanajeshi huko na ndege ziwepo angani ili kuunga mkono makubaliano. Akimjibu Trump kuhusu udai kwamba wanachama wa NATO waboreshe matumizi ya ulinzi kwa asilimia 5 ya pato la jumla la ndani, Starmer amesema anakubali kuwa Ulaya ni vyema ichukue hatua. Mapema wiki hii alitangaza ongezeko lisilotarajiwa ambalo bado liko chini kwa kiwango cha Trump. Pia aliweka masharti yake kwa ajili ya suluhu ya haki.
It can't be peace that rewards the aggressor or that gives encouragement to regimes like Iran.
Haiwezi kuwepo amani inayomtuza mchokozaji au kutoa ushawishi kwa utawala kama wa Iran.
We agree history must be on the side of the peacemaker, not the invader.
Tunakubali historia lazima iwe upande wa anayeleta amani na sio mvamizi.
So the stakes, they couldn't be higher, and we're determined to work together to deliver a good deal.
Kwa hiyo dau haliwezi kuwa kubwa sana, na tumedhamiria kufanya kazi pamoja ili kuwa na mpango mzuri.
Umoja ndio kiini, wachambuzi wanasema, lakini kutakuwa na changamoto.
The most important thing, do these guys get along? Do they have a common vision?
Jambo muhimu sana, je, watu hawaelewani?
Can they maintain some sense of common purpose?
Je, wana mtizamo sawa? Wanaweza kuimarisha hali fulani ya lengo la pamoja?
Can they avoid the kind of divisive rhetoric that President Trump used a lot last week when he was so pejorative towards President Zelensky of Ukraine?
Wanaweza kuepuka aina fulani ya matamshi yanayoleta mgawanyiko ambayo Rais Trump alitumia sana wiki iliyopita wakati alipokuwa akimtusi Rais Zelensky na Ukraine?
And can we begin to see a Western strategy really emerging that all major countries in NATO can agree to?
Tunaweza kuanza kuonekana katikati wa magharibi ikiibuka ambacho nchi zote kubwa za NATO zinaweza kukubaliana nao.
Wakati huo huo, rais wa Russia Vladimir Putin, ambaye alitumia siku yake huko Kremlin akiwa mwenyeji wa ujumbe wa ngazi ya juu kutoka Korea Kaskazini, alipinga wazo la walinzi wa amani nchini Ukraine. Idara ya ujasusi ya Korea Kusini iliripoti siku ya Alhamisi kwamba Pyongyang inaonekana imepeleka wanajeshi wa ziada kuisaidia Russia katika uwanja wa mapambano huko Ukraine. Putin alisema Alhamisi kwamba kuna utayari wa pande zote kwa Moscow na Washington kushirikiana zaidi baada ya Trump hivi karibuni kuwasiliana naye moja kwa moja.
Первый контакт новой американской администрации открыл определенные надежды. Если встречный восстановление.
Pia aliwalaumu wasomi wa Magharibi kwa kujaribu kuvuruga uhusiano unaoshamiri. Trump amesema watakutana nchini Saudi Arabia ingawa tarehe haijapangwa. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.